Makonda, tusaidie.
CCM oye! Aya, tufanye hivi. Wenye kero za ardhi mnyoshe mkono. Aya, mkae pale. Wenye kero zote za ardhi mkae kundi moja. Wenye kero ya ardhi wakae sehemu moja. Kila aliye na kero ya ardhi akae upande mmoja. Haya, ambao hamna kero ya ardhi mna kero zingine. Baba njoo hapa, mwenye gazeti la Nipashe, njoo. Haina shaka. Karibu baba.
Asante sana Mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii kutoa kero yangu.
Sogea hapa. Sogea hapa. Chama chako hiki mzee, sogea tu hapa.
Asante. Mheshimiwa, mimi nina kero ya madai. Sisi tumekuwa wafanyakazi wa Chama cha Mapinduzi miaka mingi katika mradi wa Chama cha Mapinduzi hapa Dodoma, CCM Printing Press Sukita. Tuna kero yetu ya muda mrefu sana iko katika ofisi yako. Tumekuwa tukihangaika katika kufuatilia madai yetu. Tunayumbishwa sana na watendaji wa chama. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunashukuru wewe kupata nafasi hii. Tuna uhakika kwamba utaweza kutusaidia katika kero yetu hii. Tunahitaji kukuona wewe ili
Kero ya bandari.
hapana, sio kero ya bandari, wafanyakazi wa Chama cha Mapinduzi, kiwanda cha CCM Printing Press Sukita Dodoma hapa. Mradi wa Chama cha Mapinduzi.
Haya. Ustazi karibu. Kuna kero ya wafanyakazi wa chama, mzee mwenye kero ya chama. Naomba katibu nisaidie. Hao wazee wa Sukita tukutane nao kesho ofisini. Karibu.
Asante. Nakushukuru Mheshimiwa Paulo Makonda, mwenye katibu wa kamati ya uenezi CCM Taifa. Mimi kwa jina naitwa Salum Juma, ni muuza ndizi wa soko kuu Majengo, lakini pia ni mhasibu wa soko la Majengo, soko la jiji la Dodoma. Sisi ni walisha ndizi katika mkoa wa Dodoma, lakini pia tukiambatana na wafanyabiashara wa viazi mviringo tunaolisha katika jiji la Dodoma. Upande wa ndizi, mimi ni mwenyekiti wa waleta ndizi katika mkoa wa Dodoma. Ili viongozi wote wa serikali wapate huduma ya ndizi, lazima sisi viongozi tusimamie majukumu. Sisi tuna kero moja. Kero iliyopo, biashara zetu ni biashara za mali kuoza, za ndizi na viazi, ni biashara za matunda. Biashara hizi zimekuwa na kero kubwa. Japokuwa swala hili alifikisha kwa mwenyekiti wa CCM mkoa, nashukuru mzee Kimbisa ametupokea vizuri na ameanza kulishughulikia, lakini bado hatujapata matunda yake. Kero yetu iliyopo sisi ni pale Migoli, kwenye geti la Migoli. Mheshimiwa Waziri Mkuu amesimamia, amesema mageti yote sumbufu yaondolewe katika nchi ya Tanzania. Lakini katika mkoa wa Iringa na mpakani mwa mkoa wa Dodoma bado kero iko kubwa sana. Mheshimiwa Katibu, swala liliyopo pale, wafanyabiashara sisi tunachangia mapato makubwa sana katika serikali yetu. Sisi wafanyabiashara wa ndizi tuko takribani watu 20 mpaka 30. Tunajiorganize vikundi watu wachache wachache, tunapakia ndizi gari moja watu 15 mpaka 20, kila mtu ana mikungu 15 20. Lakini shida iko sehemu moja. Tunachangia ushuru wa halmashauri ya jiji la Rungwe katika wilaya ya Rungwe, tunalipa 120,000 katika ushuru huo. Lakini pia tunalipia ushuru wa mjiji wa Dodoma 40,000 kila gari. Kwa mwaka mkusanyiko wetu wa malipo kila aina ya kundi tunalipa milioni 40 mchango wetu katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sasa Tukifika Migoli, mageti yote Tanzania nzima hayana usumbufu. Tukifika Migoli tunaambiwa sisi wafanyabiashara tuna vibali hivyo ambavyo vya ushuru, tunatakiwa tukaguliwe, tunatoa vibali. Mwenye gari anatoa risiti ya kwamba ametukatia sisi ile ushuru wa kuliwa kusafirisha ule mzigo. Kero yetu iliyopo pale Migoli wanakwambia wanataka leseni ya usafirishaji. Yaani sisi tena biashara za malikuoza tuta na leseni za nini za usafirishaji. Hiyo ni kero ya kwanza. Tukaamua tukate hizo leseni tunazo. Tukitoa leseni wanakwambia wanataka tuwe na pasi mashine. Wakati kwenye gari tuko watu zaidi ya 15. Tunatoaje pasi mashine? Tunawauliza tunawauzia nini hizi ndizi hapa barabarani? Ukisema hivyo unachukuliwa gari yako inawekwa pembeni, unataka upigiwe mhujumu uchumi ukalipe milioni 4 mpaka milioni 5. Fine. Yaani wanakutisha ili mradi ukatoe rushwa pale. Tunatoa rushwa kuanzia 200,000 mpaka 50,000 ndio upitishe gari. Hata hivi ninavyoongea sasa hivi, mimi naongea kwa ujasiri mkubwa, huwa siogopi. Lolote litakalokuwa achaliwe. Lakini nasema hivi, kuna rushwa kubwa inaendelea pale Migoli kwa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawaruhusiwi kuwa na leseni. Tunaruhusiwa tulipe ushuru na hapa tukaguliwe kama tumelipa ushuru. Lakini tukifika pale tunatakiwa tuwe na leseni na pasi mashine. Alafu ukiwaambia pasi mashine sina, wanakuambia wanataka mkulima anayeuza mkungu mmoja mmoja kule Tukuyu atoe naye pasi mashine. Mkulima mmoja mmoja anatoa pasi mashine katika kashakata ushuru kule Tukuyu. Hiyo ndio kero iliyopo pale Migoli. Imekuwa ni kero kubwa, watu wanashindwa kuongea, wanaogopa. Mimi nasema naomba tufanye kitu kimoja. Tumemwandikia waziri wa fedha barua juzi, haijajibiwa. Watu tolee aidha leseni tusiwe nazo, sawa, tulipe ushuru au tubaki na ushuru kama watu wenye hardware wanaolipa ushuru, wanaolipa leseni hawana mambo ya ushuru barabarani, ina maana kiasi kwamba hawana usumbufu wa aina yoyote. Kero iliyopo kubwa ni hiyo mheshimiwa, naomba tusaidie kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo. Nimeamua niwasemee.
Haya, wafanya biashara oye, usiondoke. Kuna afisa biashara hapa mkoa? Kama hayupo bosi wao njoo, mkuu wa mkoa kimbia hapa. Haya, kero hii hapo, tunaomba majibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. CCM oye! Ndugu kiongozi, jambo hili bahati nzuri baada walipofikisha kwa mwenyekiti, mwenyekiti wa chama alinipa. Nikawa nimewasiliana na mkuu mwenzangu wa mkoa wa Iringa kwa sababu Migoli iko Iringa. Mkuu wa mkoa bahati nzuri naye alichukua hatua za kufuatilia jambo lile kupitia watu wake wa mapato. Wakawa naona mbona jambo hili aliwahusu, sio halmashauri nayo kusanya hiyo hela. Baada ya kufuatilia ndio tukagundua kuwa kumbe ni TRA. Na bahati nzuri kabla hatujachukua hatua ya kuwasiliana na TRA, Mheshimiwa Makamu wa Rais juzi akiwa Njombe pia alipokea kero hiyo na akaagiza TRA walishughulikie na hiyo kero kwa wakulima na wafanyabiashara ishe. Mheshimiwa mwenezi, tukuahidi kuwa tutafuatilia kuhakikisha kama ambavyo imeelekeza kupitia TRA jambo hilo linaisha.
Haya, sasa mimi sinajua zega ilali. TRA nani yupo? Haya, huyu aliyepewa maelekezo ni TRA wa Iringa, na alipewa maelekezo na makamu wetu wa rais ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kakae pale, chukua simu yako, mtafute mkuu wa mkoa mwenzako, mtafute mtu wa TRA. Nikishuka hapa tunajibu. Karibu mzee.
Kwanza napenda kushukuru kumpata tena katibu mwenezi kutoka Dar es Salaam. Mimi nilikuwa pale Dar es Salaam.